Leo hii wokovu tumempoteza katika mazingira haya, na baba kesi iko mahakamani kwa sababu ya mazingira haya. Nami nasema kama baba atawekwa gerezani, nipo tayari kufungwa pamoja na Mbarikiwa. Aliyefanya leo hii nimeacha kujichua, aliyefanya leo hii ndoa yangu imetulia, aliyefanya leo hii naishi kwa amani, aliyefanya leo hii naishi sijichui, wala sina tamaa ya wanawake yoyote, wala sina tamaa ya aina yoyote. Nipo tayari kufa, kufungwa, kunyongwa kwa ajili ya kutetea imani ya kweli, injili ya kweli, ambayo Mbarikiwa Mwakipesile ndiyo kiongozi wetu, ndiye aliyetufundisha wokovu wa kweli, maisha ya haki na kupigania haki na kusimamia haki, ambao Biblia waliotutangulia walioitwa wameokoka walitetea haki, walisema haki, walihubiri haki, waliongea haki, waliishi haki. Kupitia haki ambao Mbarikiwa ameishika, tupo tayari kufungwa pamoja naye, kuuawa pamoja naye, kuwekwa gerezani pamoja na Mbarikiwa kwa sababu ya haki ambao amejaribu kuunguruma na kujaribu kuhubiri katika ulimwengu. Maranatha.